Gani mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, leo tupo na blaza hapa, atakwenda kutueleza moja kwa moja majina yake, anaitwa nani na anatokea wapi. Huyu ni mvuvi wa samaki aina zote. Mvuvi huyu ameweza kukumbana na changamoto kubwa sana katika uvuvi wake. Ni changamoto ipi ambayo imemkuta? Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Bwana, huyu ni mvuvi ambaye wavuvi wenzake wengi sana wamefariki ama naweza nikasema wamepoteza maisha kupitia mfanyabiashara mmoja wa samaki ambaye alikuwa akiweza kuchukua mzigo kwao na kuweza kufanya nao biashara. Inasemekana kwamba alikwenda kwa mganga ili kuweza kutoa kafara ya wavuvi. Basi kikubwa ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Tunakwenda moja kwa moja katika mkasa wetu, atueleze kitu ambacho kimemkuta katika swala zima la uvuvi kati yake yeye na wavuvi wenzake. Bwana brother, mambo vipi?
Mi bwana, mambo safi.
Hivi maisha yanasemaje?
Maisha bwana ni changamoto.
Ilikuwaje kati yako wewe na wavuvi wenzako, na unasema kwamba wavuvi wenzako wengi sana ambao wamepoteza maisha na wengine wamepotea pasipo kuonekana. Ishu ilikuwaje na ishu ilianza vipi katika hii kazi, na hii kazi pengine labda ulianza muda gani na hali ilikuwaje kwa upande wako?
Bwana, katika uvuvi wetu sisi tulianza mwaka 2002. Tulianza mwezi mwaka huo tukawa tumeenda ziwani kwenda kuvua. Katika kuvua tulikuwa tunavua, tulikuwa kama watu sita hivi katika ngalawa yetu. Ile ngalawa bwana, tukawa tumeingia, tunavua, tunatoka, tukivua tunatoka, tukivua tunatoka. Na kweli Mungu ni mkubwa, tulikuwa tunapata samaki wa kutosha. Kwa siku tulikuwa tunapata kama samaki 8,000. Tulikuwa tunapata samaki 8,000. Kwa hiyo tukileta pale nje, tukileta nje, tukishatoa ni ziwani, tukileta pale nje, tulikuwa tuna wateja sana sana sana. Sasa baadaye tulivyoenda kuvua mara tipu ya tatu, mwenzetu akawa amepotea. Mwenzetu akawa amepotea. Tukatoka tena nje ya maji. Tulipotoka nje ya maji tena tukakaa tukawa tunatafuta yule mtu mwenzetu. Tukakaa karibia kama wiki. Baada ya wiki ile pale, baada ya kutoka ile wiki, tukakuta yule mwenzetu, tukamkuta ni yule mwenzetu katupa nje ya maji, yale mawimbi yale. Tulichukua tukaenda kuzika mara ya kwanza, hii tipu tukaenda kuzika. Basi tukawa tunaendelea kuishi.
Basi kwani hali ilikuwaje? Ilikuwa vipi? Ilikuwa ni ajali ya ngalawa ama ilikuwa ishu ilikuwaje? Mlikuwa mmepata ajali labda mtumbwi ulikuwa umezama maji ama dhoruba katika ziwa ama ishu ilikuwaje?
Ile bwana ilikuwa ni dhoruba. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mtumbwi. Tukaacha ngalawa kwanza, tukaingia kwenye mtumbwi. Kwa hiyo yale mananili mawimbi yale yakawa yamechezesha ule mtumbwi na kufanya nini? Kupoteza mwelekeo, mwenzetu ndo akawa amedumbukia ndani ya maji.
Na ishu ambayo ulikuwa ukiongelea kuhusiana na huyo mama ambaye mlikuwa mkifanya naye biashara, ilikuwaje kwa upande wenu na huyo mama, na jinsi ulivyokuwa ukinieleza kwamba huyo mama ndiye aliyekuwa akisababisha vifo vya wavuvi wenzenu mpaka sasa mmebaki wawili. Huyo mama labda pengine labda mlikutana vipi na hali ilikuwaje?
Yule mama bwana, tulipokutana naye alikuja kwanza pale nanili hapa Forest. Sasa alipofika pale akasema anahitaji wavuvi, anahitaji wavuvi wakamuvulie nini samaki. Baada ya kwenda kuvua samaki ndio ikawa tatizo hilo. Kumbe yule mama yule alikuwa amejipanga na sasa alienda kwa mganga. Alipokuwa ameenda kwa mganga, kwa hiyo katika ile kumvulia samaki na si biashara yake inatoka sana.
Basi yule mama akaamua kufanya nini, kutuwekea kama nani fulani hivi, madawa fulani, ili yeye tumuingizie nini kipato. Kuona kusema sisi tunaingiza sana nini, tunautoa mzigo mwingi kutoka ziwani kule kuleta nchi kavu samaki.
Kwa hiyo alikuwa akiweza kununua samaki kutoka kwenu
Ndio.
na pengine labda mlikuwa mkifanya biashara na wafanyabiashara wangapi wa samaki? Pengine labda ni yeye tu ama kuna wengine pia ambao mlikuwa mkifanya nao biashara?
Hapana, tulikuwa tunafanya nao. Kuna jamaa fulani alikuwa anatoka Tanga hujachukua samaki huku Mbeya anapeleka, na biashara yetu sisi ilikuwa haina mkosi.
Mm.
Kila muda ni akipeleka tu mzigo anakuambia niandalieni mzigo mwingine. Kwa hiyo tukiandaa ule mzigo, yule mama anakuja anachukua, yule jamaa anakuja anachukua. Basi yeye yule mama alivyoambia kusema huu mzigo anachukua sehemu fulani, akajua moja kwa moja kule kuna neema.
Mm.
Kwa hiyo ndio akaanza kuleta vitu kama hivyo vya ushirikina. Mwenzetu mara kwanza tumempoteza, tukaja mwingine mwenzetu tukasema ah, huyu vipi? Mbona tumuone mwenzetu?
Mm.
Ibidi tena tufanye nini? Tuingie tena ziwani, tipu ya pili. Tulivyoachana na yule bosi wa kwanza yule.
Mm.
Tulivyoachana na yule bosi wa kwanza alivyoingia mama.
Mm.
Kwa hiyo tukaendaenda, tukafanya naye biashara. Baadaye akaanguka mwingine. Yaani tulipoachana na yule wa kwanza, yule wa kwanza alikuwa yuko safi.
Mm.
Alipokuja yule mwanamke huyu ndio ikawa biashara haziendi. Maana tunashindwa kufanya biashara, tunashindwa kuingia ziwani kwenda kuvua au kushindwa kuchukua ngalawa kuwasha mashine zetu zile. Tunafahamu zile mashine zetu za mota zile. Tunafungaga kwenye ngalawa zile. Kwa hiyo zile tukaachana na zile tukaanza na mtumbwi. Kwa hiyo ndio tulipo kwa tumefanya nini, tumeishia.
Na pengine labda umesema kwamba huyo mama ndio sababu ya nyinyi kupotea ama wavuvi wenzako kupotea. Pengine ulijuaje kama huyu mama alienda kwa mganga pengine labda kufanya hivyo vitu ama kwa sababu ama yeye ndio mhusika wa hivi vitu? Pengine labda wewe labda ulifahamu vipi mpaka ukasema hivyo?
Kwa kweli hatuwezi tukajua kwa sababu ule wa kwanza wa Tanga tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri sana.
Mm.
Yeye alikuwa anatuachia hadi milioni 20.
Mm.
Tafuteni na mzigo sehemu nyingine. Kwa hiyo tulivyoingiza tu, tulivyoingia biashara na yule mama ndio ile swala ikawa linatokea. Kwa hiyo siwezi kujua sana kwa alienda kwa waganga kwa sababu lazima binadamu ashtuke. Mara kwanza tulikuwa tunafanya naye biashara vizuri, huyu akaja amekuja hivi tu majanga ya namna hiyo. Inaonekana kama shetani ameingilia kati. Kwa hiyo shetani akiingilia kati huwezi kuongea lolote kwa sababu wa kwanza tumefanya naye biashara vizuri. Mpaka mwenzangu saizi ana nanili, ana boksa kama 5. Mwenzangu ana boksa 5 ambao tumebaki tulikuwa 8. Tumebaki 6. Baki wawili waishatoka tayari.
Lakini kumbuka mwanzo umeniambia kwamba kwa sasa mmebaki wawili tu, wenzenu wote wameweza kupotea ama wameweza kufariki na wengine pasipo kuonekana. Sasa tena unasema tena sita, bado sijakuelewa.
Nasema 6, si kuna wengine ambao sisi tuliwaingiza walikuja wengine tena. Walivyobaki wawili sisi tuliwaleta tena 4.
Na issue ilikuwaje? Kwa sababu uliniambia kwamba ulienda kwa mganga. Kwa mganga ulienda kufanya nini?
Kwa mganga tulienda si kwa ajili ya kusema tupige ramli tuangalie mwenzetu ili swali linatokeje.
Mm.
Linatokeje? Maana tunaona kila huyu ameondoka, huyu ameondoka, huyu ngalawa tumeiacha, tunaenda na mtumbwi. Yaani tunakuwa tumefeli sasa. Mpaka tulikuwa tunatoa samaki wale, tulikuwa tunatoa samaki 2000. Katika samaki 2000 inakuwa bado tunakuwa tumeshuka kwenye kiwango. Lazima tushtuke tukiwa kama si binadamu tena na si wenyewe tulikuwa watu wao kama nilivyokuelekeza mheshimiwa. Kwa hiyo tunashindwa jinsi gani ya kufanya, ndio maana tunafanya nini, utaratibu wa kufanya nini, wa kutafakari kusema hao wenzetu wanapotelea katika mazingira gani, ni mama yule aiza ni nani, lakini chanzo ni yule mama na tuna uhakika naye. Maana kwanzia ile jamaa wa Tanga yule tumefanya naye biashara, hamna mtu yote ambaye alikuwa ameondoka. Na vile tulikuwa tunapiga samaki sana. Samaki kweli, ukiangalia samaki debe utashangaa ule nili mtumbwi ule nusu mtumbwi samaki kote huku, sio mbasa sio nini.
Mm.
Unaona? Yaani sisi mbasa tuwapigie hesabu, wale tunajua mbasa ni sio staff. Tutapata mbasa hata 38. Na mbasa kweli, mbasa ameshiba. Ukishangaa unene yuko hivi.
Na pengine baada ya kwenda kwa mganga, pengine mganga alisemaje kuhusiana na hilo swala?
Mganga bwana, tulivyoenda kwa mganga akasema nendeni mnipe wiki. Mnipe wiki tujifanyie hili swala kazi. Kwa kweli mpaka saizi hapa tuna miezi kama miwili. Tuna miezi miwili, yani hatujaona kitu chochote. Hatujaona kitu chochote. Kwa hiyo tunachosikilizia hapa tunasema bwana basi tumwachie Mungu.
Pengine labda mganga kuna dawa ambayo ashaweza kutoa labda kuwapa
katika kazi zetu. Katika kazi zetu mganga sisi mara nyingi sana hatuendi kwa waganga sana katika kazi, ila inapokubidi ulipotingwa, ni kusema wenzetu wanapotea, tunaogopa na wenyewe utapotea kwanza. Bwana mtangazaji, unaogopa hata wenyewe utapotea. Lazima hata mwenyewe ukipotea lazima utafute. Utatumia mbinu mbadala. Maana mara kwanza ulikuwa unapiga samaki vizuri, mara ya pili ndio hivyo. Kwa hiyo lazima mtangazaji, lazima na sisi tushtuke. Kwa nini wenzetu wanapotea? Kwa nini? Kwa hiyo wanasemeje? Huwa kuna maneno fulani yanaongeleka kwa jiongeze. Kwa hiyo sisi pale tulifanya kama juhudi, tulifanya kama kufanya nini? Kujiongeza, tujue. Lakini mpaka sasa hizi hatujaona manufaa yoyote. Hatujaona manufaa yoyote, wala hata ndugu zetu hatujajua kusema mtu fulani ndio ndugu zetu, hatuelewi kama ndugu zetu hao ndio wanavyoingia kwenye maji. Aidha ni yule mama, aidha ni yule bosi wa kwanza akachukia kwa nini wamempa kazi, hilo yote hatuelewi.
Na pengine labda ndugu wa wavuvi wenzenu ambao wamepotea, pengine hili swala wanaliongeleaje kwa upande wao?
Da, ili bwana mtangazaji bwana walizungumza sana. Sasa tunashindwa hata wenyewe kukaa nao. Nao wa ndugu zao wanasema labda ni wavuvi wenyewe kwa wenyewe wanafanya nini? Wanagombana. Wanagombana, wanatupiana majini, kutupizana kwenye maji. Lakini hilo sisi tulikuwa hatuna, tulikuwa tuna maana posho ambayo tukitoka pale tulikuwa tunagana sawa kwa sawa. Kama huyu 800,000, 800,000. Huyu 900,000, 900,000. Huyu 300,000, 300,000. Na samaki bwana mtangazaji tulikuwa tunapata wakubwa. Wewe Mbasa yuko kimo hiki mkubwa. Mbasa ukimleta hapa mjini hapa unaweza 50. Apige hesabu kwa Mbasa ile ambayo unaweza kupata Mbasa 10. Ni hela kubwa. Ngalawa ile ngalawa tulikuwa tunaweka nusu bodi. Unaona? Mpaka ngoma yenyewe kiunguruma kweli, kiunguruma ile ngalawa imeiwasha ile lazima inalalamika. Mpaka ukija unaposhuka unasema hapa tumepiga mpunga. Na hela kweli mkienda kule wanangu tunakula hela kweli. Sasa lazima hata wenzetu walionanilii waliodumbukia kwenye maji, ndio maana tuna sisi tunaumia. Yaani tunaumia, sio kusema tunaumia kidogo.
Na kwa upande mwingine nimeweza kusikia maneno mengi sana kuhusiana na swala la wavuvi, kwamba watu wengi wanaamini kwamba kazi ya uvuvi pasina na ushirikina basi haiwezi ikaenda sawa. Hili swala sijajua kwa nyinyi wavuvi upande wenu si mnalichukuliaje? Au pengine labda ni kweli kwamba unapokuwa unafanya kazi ya uvuvi ni lazima ujiongeze katika swala la waganga ama katika swala la madawa, ama mnafanya kimungumungu? Sijajua kwa upande wenu labda hili swala mnaliongeleaje kulingana na imani za watu?
Hapana, binadamu mara nyingi sana binadamu ataongea kila neno, ila sisi tunayemkubali ni Mwenyezi Mungu. Na tukifanya kazi tukiingia mule tunasema Mwenyezi Mungu naomba tusaidie kabla ya yote. Hayo mengine haya ya waganga ni ziada, manake anayeshusha neema ni Mwenyezi Mungu. Hatumjali mtu, hatumjali nani, ila sisi tunamwangalia Mwenyezi Mungu. Dawa ni nyongeza. Sawa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu, lakini dawa ni nyongeza.
Nyongeza ndio.
Lakini vipi kwa asilimia, ni asilimia gani pengine labda unahisi au pengine labda namtegemea Mwenyezi Mungu, na asilimia gani ambao sana sana wanakuwa wanatumia dawa za, ama pengine labda mtu anaenda kwa mganga kuchukua dawa ili apate samaki wengi, ama anachukua dawa ili aweze kufanyia mambo yake fulani katika maji. Pengine Labda ni asilimia ngapi ya wanaomtumia Mungu na ni asilimia ngapi ambao wanamtumia tuseme labda wanatumia imani za kishirikina?
Bwana mtangazaji, ili swala siwezi nikaongea sana. Kwa sababu gani? Mimi kwanza ni Muislamu, na katika sisi wavuvi tulikuwa Waislamu kama wanne. Kwa hiyo sisi Muislamu yeyote anakuambia amini imani yako, usiamini mganga wa kienyeji. Kwa hiyo hata sie tulikuwa tunafanya kazi kwa mfano sisi Waislamu tulikuwa tunafanya kazi mule kwa kutegemea Mwenyezi Mungu, ila baadhi ya wale wengine ambao ni wa dini, unajua ni tofauti. Kwa kuna mwingine anaenda kwa mganga. Kwa hiyo hatuwezi tukajua sana, au neema tunapata huku tunapoomba si asubuhi, aiza wale walioenda kwa mganga. Kwa hiyo hilo swala bwana nashinda kuliongelea sana, kwa sababu imani bwana, ukiwa na imani huwezi kwenda kwa mganga.
Na katika stori kwa ufupi uliosimulia kabla ya kuwa hapa hadharani, mimi hadharani hapa ambako sasa watazamaji wanatazama, mwanzo ulisema kwamba uliona vichwa vya wavuvi wenzako. Mimi hivi vichwa labda uliviona sehemu gani labda pengine?
Hivyo bwana mtangazaji, hivyo bwana, tulikuwa tunaenda tukienda nanilii kule wanakopanga samaki, tunaenda kuchukua hela zetu, wengine wanashangaa kwambia njoo uchukue hela kule ofisini iliyobakia. Kwa hiyo tulikuwa tunamteua mtu mmoja kwenda kuchukua nini hela. Basi kwenda kuchukua hela, akasema mbona kuna watu fulani pale na wafahamu ambao wavuvi wenzetu. Sasa sisi tulikuwa tuamini, kwa sababu ushirikina bwana huwezi ukaamini pasipo kuona.
Na hivyo vichwa labda aliviona kwa mtindo gani? Kwa labda aliviona vilikuwa vimepangwa mezani ama alikuwa ameviona pembezoni ama aliviona kwa njia gani hivyo?
Vile vichwa bwana mtangazaji alikuwa ameviona pale mezani vimepangwa na kwa samaki. Yaani kwa mfano wewe ukienda au kama mimi nikienda hivi naangalia pale samaki nakuta samaki nini? Samaki. Ila karibia kama wale ambao tuliwaleta wale ambao walikuwa ambao tulisema tukusaidiana nao kazi, wale sijajua nao kwao wametokeje. Kwa hiyo walikuwa wale ndio walikuwa wanavikuta vichwa pale, wanasema wale mbona sio samaki, ni vichwa.
Kwa hiyo mteja akifika pale akiangalia anaona ni samaki, lakini katika uhalisia wa macho ya ndani ina maana ni vichwa vya binadamu, lakini sio samaki.
Anakuta mimi nashinda kuongea sana mtangazaji, kwa sababu kwenye ushirikina sipo, ila isipokuwa sasa, isipokuwa wale wanaoona ndio wanavikuta vichwa vya watu. Mara kwanza jamaa yetu mmoja akaenda, tukamwambia bwana nenda kachukue hela. Kuna hela yetu kama ilibakia kama 30,000, nikamwambia bwana nenda, yule jamaa amesema leo saizi hana hii, amefeli na mzigo kaupenda. Basi akaenda kule akakuta, mbona hivi ni vichwa? Kumbe jamaa yetu bwana tulikuwa tujui si naye katoka huko nani Kigoma. Kigoma mwingine Mwanza. Unaona? Yule wa Mwanza yule akawepo na wa Zanzibar, wote wale wa Zanzibar na Mwanza wale wakawa wanakuta pale, kama maana wale sisi tulikuwa tunawaambia kama sisi hapa si ndio tu wakongwe. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawaagizia wale, kani wewe unamfahamu kapiga samaki yeye katoa hela kiasi hichi, ukifika mida ya saa 12, saa 1 nenda kachukua hela pale. Kwa hiyo sisi tulishangaa tumekaa sehemu pale tunakaa tunapiga piga stori, huyu kachukua soda, huyu kachukua juisi, huyu kachukua anachotaka yeye. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana sisi kama sisi wengine ambao hatujazunguka, ila wale ambao tulikuwa tunawatuma ndio wanasema mbona wavuvi wenu huku mnatumia sana madawa na dawa haendi hivyo. Unaenda kule unakuta kichwa cha mtu, akienda kununua mtu anakuta samaki, kichwa kinakuwa kimejaa sana, kumbe anakuta kichwa cha mtu.
Pengine labda hivyo vichwa vya watu ambao walikuwa wakiviona, aliviona kwa mfanyabiashara gani ama mteja wenu yule mama ambaye mnahisi kama ndo aliyesababisha wenzenu kupotea, ama aliviona kwa sehemu gani ama kwa mtu mwingine tofauti na mteja wenu?
Hapana, hapana ndugu mtangazaji, vile vichwa vilikuwa vinaonekana kwa yule mama anaoenda kupanga pale mezani. Kwa yule
Yule mama ambaye mlikuwa mkimuhisi kwamba yeye ndo amesababisha wenzenu kupotea.
ndio nasikia ndio, ila sisi hatujaona, ila wale watu ndio wakawa wanamuona.
Kwa yule mama tulivyoachana na yule mzee yule kufanya naye biashara, tulikuwa yule mama ndio vilikuwa vinakutana vitu kama hivi.
Sawa. Na pengine tunaamini vilivyo kwamba katika maji kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Kuna wengine wanasema, wanadai kwamba mule kunakuwa na jini chunusi, kuna wengine wanasema kwamba mule kunakuwa na majini mengi sana, tena hasa nyakati za usiku. Na nyinyi uvuvi huwa mnaofanya nyakati za usiku, ni changamoto gani? Mmesha kupata changamoto labda kukutana na kiumbe cha ajabu ama jini ama vitu ambavyo havieleweki katika maji usiku?
Da, ndugu mtangazaji bwana, ukiingia kwenye maji unakutana na vitu vingi sana. Unakuta mpaka unakuta mbele yako labda umewashangaa mbele unakuta kama meli, na ukitoka hapo utashangaa tumekwepesha kuja tukikwepesha kidogo ni karabai, tukishusha moto unashangaa mbele giza, hamna kitu. Kwa hiyo ni changamoto sana katika uvuvi tunazipata sana sana sana, na ukija kuangalia kama tulienda ziwa moja hivi la Ubaruku, Ubaruku kule kuna huku Ubaruku tukaenda kule bwana, samaki tulikuwa tunaonekana sana na changamoto, akasema hawa sio samaki, hivi ni vichwa vya watu, lakini kwa huku ambako tuko sie saizi hivi changamoto sana ambayo tumeipata, kwa sababu ile hata kule tunakotoka kwenda kule ile tumewahi kuviona, hata mwenyewe kweli nimewahi kuviona, kwa sababu sio mboga za kienyeji wala nini wala hata hivyo sioni, ila kuna vitu vingine before that, hata mwenyewe ukiona, ndugu mtangazaji, unaweza ukakiona hivi kitu sawa na mtu anayekusema ameinama hivi, lakini kisogo nacho kitasikia. Ukiinama hivi sio kusema wewe mpaka umuone anayesema anayeongea, hapana, unaona hata masikio yanasikia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaipata nyingi sana ziwani. Shangaa nyoka yuko anatembea juu ya maji, juu ya maji unakuta nyoka mkubwa tu mrefu, yaani boti hii ngalawa ambayo tunaitumia iko mbele hivi, unakuta nyoka amekaa hapo katikati.
Na unakuwa ni usiku wa saa ngapi?
Hiyo saa 8 make mule utashangaa mida saa 12 tu tunawasha ngalawa, saa 2, saa 2, saa 2 tunaangalia, na kule tunaenda sisi tunaenda kutoa, hatuendi kutega.
Hii ni hatari sana. Na pengine mnawezaje kuweza kumudu mambo haya katika maji, mambo mazito ambayo huwa yanatokea nyakati za usiku, hali ya kuwa mnakuwa hamna kinga, hamna dawa yoyote ambayo inawakinga yoyote ile? Mnakuwa mnawezaje kumudu?
Ile ndugu mtangazaji, sisi tuna imudu kwa sababu ukishamwomba Mwenyezi Mungu unapoingia ziwani, kuna wengine mle kunakuwa kuna madawa, wanakuwa na madawa hiyo tu, hilo halifichiki. Ila mwingine ambaye wewe uitumii madawa, basi unakuta unapita hivyo hivyo, utashangaa wewe ndio amekuchukua, lakini wewe huwezi kujua wewe umesoma dua gani nyumbani, ukiingia mtoni, ukiingia baharini, mle ziwani, huwezi ukajua. Kwa hiyo kila mtu anaenda pale ni Mungu nisaidie. Imani yako wewe ndio inakufanya ikusaidie wewe. Aidha kama mtu akiamua kukudumbukiza tu, shangaa kama mtu amuelewani, anachezesha kidogo ngalawa, yaani wewe ukikaa vibaya au umeshika vibaya nyavu imekuvuta tu kidogo, au mtu anaweza mkavuta ile nyavu ile, umekaa vibaya umejilegeza kwa akakuvuta hivi ukadumbukia. Kwa hiyo ndio maana tunasema imani bwana ni kumuomba Mwenyezi Mungu unapotoka nyumbani. Ule nyavu unavuta hivi, wewe umekaa kusema vuta. Sasa yule mtu anaweza kavuta tu kacha tena mtu kadumbukia. Kwa hiyo ndio maana tunasema imani ndio inayotufanya sisi tupate samaki. Ila sawa, ushirikina huko na ushirikina serikali haiamini. Serikali haiamini kabisa ushirikina. Kwa hiyo hata mtu akikudumbukiza tu anakusukuma anasema ah, huyu bwana huyu limemkuta pepo, poteza ushahidi, kwa sababu mnashindwa kuelewana labda na wenzio mule ndani ya maji, kwa kudumbukiza tu. Juzi juzi hapa mwanangu, bwana mtangazaji hapa, juzi juzi hapa kadumbukia mtu kadumbukiza mtu. Sasa yule jamaa yule alikuwa anajitahidi kakwaa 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 kidogo ilimsaidia.
Alipona.
Ah, yule alipona kidogo. Jamaa yetu naye anajua kuogelea, akapalasa palasa akachomoka, kwa akawa sana.
Na pengine katika hii kazi ya uvuvi una matarajio ya kuiacha ama ndo kazi ambayo unaitegemea katika maisha yako yote?
Da, hii bwana mtangazaji, hii kazi mimi siwezi nikaiacha. Hii bwana mtangazaji, kazi siwezi nikaiacha.
Jamani.
Na siwezi nikaiacha kwa sababu nini? Na uhakika nayo. Jamangu mmoja hapa kanunua Costa kama mbili hivi, nimemkuta pale alikuwa kama na ngalawa tatu, ngalawa zile ambazo zimefungwa mashine ya maha ya uvuvi, Costa tatu, Costa tatu ufikiri ni hapa bwana mtangazaji. Kwa hiyo hata mwenyewe nataka nipambane tipu hii chombo hizo lazima tuchukue na sisi.
Ina maana kazi ya uvuvi inawaingizia kipato kikubwa sana.
Sana sana, kwa siku tukipata 900,000 inakuwa ni sisi oyaoya 900,000. Kama mvua haijanyesha au hali ya hewa nzuri nini, 900,000 pale tunalaza. Na hivi tunajaza, tunaitenga mafuta, tunaitenga kula, tushangaa sisi tumebaki hata na 50 50 ya kusumbua mtaani.
Na wanasema kwamba wavuvi vipi katika swala la starehe, kwa sababu wavuvi inasemekana kwamba ni watu ambao wanapenda sana starehe, wanawake, pombe, sigara, yote ni mambo ambayo yanaongeleka kwa wavuvi kwamba wanapenda sana swala la starehe, na mara nyingi hela yao nyingi inakuwa inaishia katika starehe. Mtu ndo anafika kabla hajavua samaki kwanza anaanza kwanza kukopa. Unakuta mtu anadaiwa mpaka 200,000, 300,000, 400,000, mtu anadaiwa kabla hata hajapata mzigo. Hili swala labda hili swala unalichukuliaje kwa watu jinsi wanavyoliongelea kwamba wavuvi wanapenda sana starehe na hela yao nyingi huwa inaishia pale pale ambako huwa wanakopa mikopo kwa watu ambao wanauza pombe na vitu vingine mbalimbali ambavyo ni starehe, wanawake. Hili swala labda unaliongelea vipi?
Hapana, hivyo ndugu mtangazaji, hiyo ni akili ya mtu, hiyo ni akili ya mtu. Na ni kweli sisi huwa kwenye kikundi chetu sisi tunakuwa tumetenga hela, sema hii tutaenda kuitumia, hii peleka nyumbani. Kwa hiyo kwa masuala mengine hayo ya kusema mtu anaweza akafanya hivyo, hapana, hiyo ni akili ya mtu. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuwa na watoto wanne nyumbani ukaleta starehe baa, au ukakopa kitu pasipo kupeleka nyumbani. Hiyo kwanza kwa sie inakuwa ni never never never. Kwa sababu gani, ndugu mtangazaji? Ukipeleka posho nyumbani ni huku ziwani huwa shetani haingilii kati, ila nyumbani wale washibe, wakila wakishiba, sabuni ipo nyumbani, sukari ipo nyumbani, mchele upo nyumbani, nini ipo. Ukienda wewe kwenye baa, mama ukimwachia hata 30,000, mama hii 30,000 nimeacha hapo, hiyo watoto kwenda kutumia, basi mama ile 30,000 anaweza kwa watu wengine, mama ile anaweza kaishika ile 30 ataitunza, inatusaidia. Lakini akili ya kusema mtu unakopa unakopa unakopa, hapana.
Na pengine labda ningependa kuuliza swali, pengine labda unaishi katika ndoa?
Mpaka saizi na ndoa kama 4.
Umeoa wanawake wanne?
Ndio.
Unaweza kuamuru vipi hawa wanawake wanne kwa kazi hii ya uvuvi?
Kila mtu ana ofisi yake, nimemfungulia ofisi. Nimemfungulia ofisi.
Kwa hiyo wanakuwa hawakutegemei sana kwa upande wao.
Kwa mimi wanitegemei sana. Niko na mzee Jumanecha yule. Mzee Jumanecha yule kamfungulia mke wake duka la nilia hapo spare pikipiki hapo.
Na pengine katika wanawake ambao wewe unaishi nao ama umewaoa, vipi ishi inakuwaje kwamba hakuna hata mmoja anayeogopa pengine labda unaweza ukapeleka maisha katika swala la uvuvi, ama hamna mke ambaye ashawahi kukushauri kwamba ubadilishe kazi?
Au wapo kama wanawake wawili hivyo wanasema badilisha kazi, wengine kwa sababu wana ofisi zao wanasema mwache baba aende kazini.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia hapa mvuvi ambaye amepoteza wenzake wengi sana katika kazi hii ya uvuvi. Nafikiri tumeweza kumsikia kwa makini na tumeweza kuelewa kitu hapo na tumeweza kujifunza kitu hapo kwamba sio wavuvi wote ambao wanatumia masuala ya kishirikina, japo sisi ambao hatujui masuala ya kuvua, lakini tuna mara nyingi huwa tunaliongelea kwamba wavuvi ni washirikina, wavuvi wanatumia madawa, wavuvi kuna moja mbili tatu, bila kuwa mshirikina huwezi kufanya kazi ya uvuvi. Lakini hapa mvuvi ameweza kuelezea kwa ufafanuzi mzuri sana hapa ili jambo ambalo sisi ambao tulikuwa tukiliteta ama tukiliongelea vibaya kwa wavuvi, sio wote ambao ni washirikina. Kwa hiyo hata kama unapenda kazi ya uvuvi, basi kikubwa tu ni mshani, yani mtu mwenye nguvu siku zote, yani mwenye nguvu ni Mungu tu peke yake. Kwanza hakuna mtu mwenye nguvu katika hii dunia, sio shetani, sio mganga, sio nani. Mwenye nguvu ni shetani, ni nguvu ni Mungu peke yake. Basi kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na kumbuka swala moja kwamba mwisho wa habari hii basi amini kwamba ndo mwanzo wa habari nyingine. Nikumbushe tena kwa mara nyingine tena, kama hujaelewa mpenzi mtazamaji, usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification.